Naam, na katika taarifa nyingine basi, serikali ya Philippines imeanzisha uchunguzi mkali kufuatia shambulizi la kigaidi Jumapili ambalo limeua takriban watu 18 baada ya mabomu mawili kulipuka katika kanisa Katoliki kusini mwa nchi hiyo, eneo ambalo ni ngome ya kundi la kigaidi la Islamic State. Kundi la Islamic State limedai kuhusika katika shambulizi hilo linaloelezwa kuwa ni kubwa kabisa kuwahi kutokea na kusababisha uharibifu mkubwa. Miili ya watu waliokufa walishuhudiwa ndani ya kanisa hilo la Katoliki. Hapo jana serikali katika taarifa yake iliahidi kuwasaka washambuliaji mpaka kila muuaji afikishwe mbele ya sheria na kuadhibiwa ipasavyo. Taarifa hiyo inasema watenda maovu wasio na huruma hawatostahimiliwa hata kidogo. Bomu la kwanza lililipuka wakati wa misa ndani ya kanisa hilo katika jimbo la Sulu. La pili lililipuka dakika chache baadaye wakati majeshi ya serikali yalipojibu mlipuko wa kwanza. Wanajeshi na raia ni miongoni mwa watu waliopoteza maisha katika shambulizi hilo la umwagaji damu. Tunatoa pole nyingi basi kwa watu hao kutoka huko Philippines. Na taarifa nyingine, wahamiaji kadhaa walioko ndani ya meli moja ya Ujerumani karibu na kisiwa cha Italy cha Sicily Jumapili walitoa wito kwa serikali wakiomba iwaachie watue katika bandari. Wahamiaji hao wapatao 45 waliokolewa bandarini na meli hiyo ya uokozi Januari 19. Meli hiyo iliruhusiwa kuingia kwenye maji ya Italy kutokana na hali mbaya ya hewa, lakini kwa sababu serikali imekatalia mashirika ya misaada kuingia katika bandari za Italy, meli hiyo inaendelea kusimama kwenye umbali wa kilomita 1 na bandari ya Sicily kwenye mji wa mashariki wa Syracuse. Kufuatia hatua ya serikali ya Italy kukatalia boti za uokozi za watu binafsi na hatua kama hiyo iliyochukuliwa na viongozi wa kisiwa cha Malta, meli hiyo kutoka Ujerumani ndiyo meli pekee inayofanya kazi ya kuokoa wahamiaji wanaokwama kwenye bahari ya Mediterranean. Na sasa kwa vile meli hiyo imesimama karibu na kisiwa cha Sicily, haiwezi kuenda kuwaokoa wahamiaji wengine ambao maisha yao yako hatarini karibu na Libya. Jeshi la majini na Italy lilitoa msaada wa nguo, maji na chakula kwa wahamiaji hao 47 ambao bado wamesalia ndani ya meli hiyo ya uokozi kutoka Ujerumani. Jumapili wabunge wa Italy waliingia ndani ya meli hiyo kukagua mazingira yaliyomo ya wahamiaji hao. Wabunge wengi walibaini kwamba wahamiaji hao wameathirika kiakili na kimwili.